Sisi kama Mahakama ya Tanzania tumekuwa pamoja na kazi za kutoa haki ambayo wananchi wa Tanzania kupitia katiba wameikabidhi mahakama kufanya. Tumekuwa tukishiriki kushiriki michezo mbalimbali. Kwa hiyo tulipopata mwaliko wa kushiriki bonanza hili tulijiandaa na tukafika kwa lengo la kuonesha kwamba sio tu tunaweza kutoa haki, lakini pia tunaweza kushiriki michezo na kushinda. Na labda nitazungumzia baadaye kilichotokea uwanjani, lakini niseme kwamba pengine katika bonanza au matamasha mengine yanayokuja tusialikwe mchezo mmoja. Kama mnataka washindani wa kweli, Mahakama ya Tanzania ni mshindani wa kweli na anaweza kutoa ushindani unaostahiki. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nilipata fursa hii ya kutoa salamu, lakini nafikiri salamu tumeshazitoa uwanjani. Nadhani ndugu zetu waandishi wa habari kwenye magazeti ya kesho wataandika bunge la fungwa. Labda wakienda mbali zaidi watasema lafungwa matano, 1 plus 4. Ilibaki kidogo tu labda iwe karibia na ile timu moja kubwa ambao katika msimu uliopita ilibahatika na yenyewe kupokea magoli 5.
Ndugu zangu, baada ya pongezi hizo upande wa CRDB, nitumie pia fursa hii kumshukuru sana Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid kwa ushirikiano ambao amekuwa akiutoa kila wakati tunapokuwa na matukio kama haya. Amekuwa akituma uwakilishi, na leo japokuwa sasa Mheshimiwa Jaji Kiongozi unajua alivyosimama hapa akaisifia sana timu yake, lakini timu yake kwa kweli imeshinda kwenye eneo moja tu la imeshinda kwenye eneo moja tu, hata kula kashindwa na CAG. Lakini sasa kule kwenye mchezo wa netball timu ametuma kikosi kizima Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid kuja kushiriki, japokuwa tumewafunga kwa kweli magoli mengi, lakini wasiwe na wasiwasi kwa sababu sisi ni ndugu zao. Yale magoli tutayakata nusu, watavuka nayo maji, alafu sisi tutabaki nayo nusu hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Jazira, tupelekee salamu hizi za Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid kwamba tunamshukuru sana kwa ushirikiano, na sisi tunaahidi tutaendelea kushirikiana na Baraza la Wawakilishi.